Naona Follow BUGATTI anaendelea kushine na mziki, anaendelea kupambana na mziki wa nje ya Nyarugusu, kitu ambacho sio vizuri kabisa. I mean, Follow BUGATTI anaendelea kupambania muziki wa Nyarugusu, yaani anaendelea kupambana ili kwamba atoboe tena akiwa nje ya Nyarugusu. Tunakumbuka kwamba Follow BUGATTI alishatoboa kitambo sana, kipindi ambacho alikuwa anaufanya mziki kwenye kundi la True Music, huko ndiko ambako aliupatia umaarufu wake, lakini baadaye Follow BUGATTI akawa anaendelea kufanya mwenyewe, akawa ndo mpinzani wa Nyagomani kipindi hicho. Lakini sasa hivi baada ya mambo yote, Follow BUGATTI akaona bwana, mimi sitofanyia mziki Nyarugusu, sasa nitatoka nje ya Nyarugusu, nitaenda kufanya kazi Kigoma na sehemu nyingine nyingi kama msanii wa Bongo Flava. Ni sawa, ni vizuri, uamuzi wake uko poa kabisa, kwa sababu kila msanii atamaniki kubaki pale pale, atamaniki kuishia pale pale ambapo alianzia, anatamani kwenda mbali ili kwamba mziki wake uweze kufika sehemu tofauti tofauti. Kwenda Kigoma kufanyia mziki kwanza, hilo linakuwa ni kosa kubwa sana kwa msanii kama Follow BUGATTI ambaye watu wengi wa Marekani, watu wengi ambao wako Nyarugusu walikuwa wanategemea kumuona akiendelea kufanya mziki Nyarugusu. Na kitu kimoja ambacho Follow BUGATTI atashindwa, anatakiwa aelewe, anatakiwa ajue ni kwamba watu ambao wanamsapoti ni watu ambao walitokea Nyarugusu. Watu ambao wanaupenda mziki wake ni watu ambao wengi, asilimia kubwa, walitokea Nyarugusu Camp. Kwa hiyo afanye vyote ambavyo anajua, lakini asiache kufanya mziki au asiache kuifanya ile ladha ya mziki wa Nyarugusu kama ambavyo wasanii wenzake wanaofanya. Follow BUGATTI sio msanii wa kwanza kutoka Nyarugusu kuhamia sehemu nyingine kwenda kufanya mziki. Wapo wasanii wengi sana ambao walishatoka haya mazingira ya Nyarugusu wakaenda kufanya kazi nje, na matokeo yake walirudi bila hata kukimbizwa huko. Nadhani waliondoka, waliona kule hamna kitu. Na nitatoa mfano kwa msanii kama Dekiril. Dekiril ni miongoni mwa wasanii wakubwa sana ambao yeye alidecide kwamba baada ya kupata umaarufu Nyarugusu hapakuwa msanii mkubwa kama Dekiril miaka 2018, 9, 17 huko. Yeye ndo alikuwa na hit song nyingi, yeye ndo alikuwa anasikilizwa sana kipindi hicho Dekiril. Bendi yake ya Coco Bendi kipindi hicho ndo ilikuwa inagombanishwa na New Light. Kwa hiyo Dekirili baada ya kupata umaarufu, kutazamwa sana YouTube, kupata namba nyingi za YouTube, akawa ameona sasa hapa naweza nikatoka nikafanya mziki sehemu yoyote ambayo naona. Alihamia Kigoma kipindi hicho pamoja na kundi lake, kipindi kile ilikuwa inaitwa Coco Bendi, wakaondoka na wasanii wake wote, wameenda kufanya mziki pale Kigoma. Nakumbuka walishine ile miezi mingapi, ule mwaka wa mwanzoni ule walishine kabisa, watu wakawa wanaona kabisa wasanii hawa wanaishi Kigoma wanafanya bado vizuri. Lakini miaka mingine ambayo ilifuata, utamuuliza Dekirili nini ambacho kilifuata baada ya mwaka mmoja wa kuishi pale Kigoma, nini ambacho kilifuata? Kwa sababu Dekirili pale alikuwa na access kubwa sana, alikuwa na hela kipindi hicho. Dekirili, tuache unafiki, alikuwa na hela, alikuwa na uwezo wa kuwaendesha wasanii wake kipindi kile, lakini alifeli. Alifanya kolabo na wasanii wengi wakubwa kama Bando, alifanya kolabo na Bando, alifanya kolabo na H Baba, lakini mwisho wa siku Dekirili akahamia pia Dar es Salaam. Hakuna msanii tuseme ukweli, hakuna msanii ambaye anaweza kutafuta exclusive interview, yani media tour kama Dekirili. Dekirili ni mtu ambaye anaweza kujipambania kutafuta media zimuoji tu ili kwamba atambulike kwamba ni msanii wa lile eneo. Dekirili alifanya yote hayo, lakini sasa hivi alirudi tena hapa Nyarugusu, na kilichomfelisha mashabiki wale watu ambao walikuwa wanamsupport waliona sasa amekuwa na mzigo mkubwa sana ambao anawapa, kwa sababu kule ni mjini, kuna gharama za kuishi, vitu ni vingi sana ambavyo unatakiwa kufanya. Una mke, una watoto, unaenda kuishi kule. Kwa hiyo mwisho wa siku Dekirili ilibidi ageuze, kwa sababu mashabiki wale ambao walikuwa wanamsupport tayari walikuwa wameweka macho kwa watu wengine, walikuwa wanaanza kuwasupport watu wengine. Kwa hiyo Dekirili akarudi. Sasa hii nilitaka kuonyesha tu kwamba Follow BUGATTI Huwezi kuwa na management kubwa ambayo alikuwa nayo Dekirili kipindi hicho ambacho anafanya mziki, kipindi kile ambacho anaaga anaachana na masuala ya mziki wa Nyarugusu, anaenda kufanya mziki pale Kigoma na kama msanii wa Bongo Flava. Huwezi kuwa, kwa sababu Dekirili alinunuliwa na gari, alinunuliwa, alikuwa na pikipiki, alikuwa na usafiri tuseme, yani kwa lugha nyepesi. Mimi nakuona huko Kigoma unatengeneza mazingira ya ukigoma Kigoma, yani kama mtu wa Kigoma, vikao vya wasanii wa Kigoma umo. Sijui nani ambaye alikushawishi kwamba ukienda kufanyia mziki hapo Kigoma ndo utakuwa sasa umekuwa sijui nini, sijui. Lakini kuwa kwako Kigoma na kuwa Nyarugusu, yani una thamani kubwa sana ukiwa Nyarugusu kuliko kuwa Kigoma. Yani watu wa Kigoma hawawezi kukuheshimu wewe kama watu wa Nyarugusu wanavyokuheshimu. Kwa hiyo kama bado ni mtu ambaye unauelewa, akili timamu bado ziko zinafanya kazi, jitahidi urudi uje ufanye mziki hapa Nyarugusu, kwa sababu Nyarugusu ndio kuna watu ambao wanakushabikia wa ukweli, mashabiki zako ambao wametoka Nyarugusu, ambao wako Marekani, waliokupenda kutoka moyoni, wako kule, wanatamani kukuona ukifanya mziki hapa Nyarugusu, ukiwakilisha Nyarugusu na sio kwenda kama hivyo ambavyo unafanya, kwa sababu pia naona tayari umeanza kuungana na wasanii wa hapo Kigoma ambao sio chochote hapo mjini hapo, hamna, sio chochote. Hakuna msanii ambaye anaweza akamsogelea msanii mmoja hata hapa kama Dekirili au Nyagomani, hao wasanii wote ambao wako hapo, kwa sababu ni hawasikiki. Kinachosikika sasa hivi Kigoma ni Nyarugusu. Wewe unaikataa Nyarugusu, unaenda Kigoma, unaenda mjini tuseme yani. Kwa hiyo sidhani kama ni vizuri sana wewe kutoka hapa kwenda kufanyia mziki wako Kigoma, kwa sababu kama Kigoma inatazama kwenye upande wa entertainment sasa hivi ni Nyarugusu. Utaona hata wasanii wanaotoka Dar es Salaam wanawaalika wasanii kutoka Nyarugusu, kutokea Nyarugusu, wanaenda kuperform, wanaenda kushiriki kwenye show zao kubwa. Wasanii wanaotoka Dar, wasanii wakubwa wa Tanzania wanawashirikisha wasanii kutoka Nyarugusu kwenye show zao. Kwa hiyo sasa wewe unatoka Nyarugusu unaenda Kigoma, unakimbia sehemu ambapo utafanya kazi zako kwa urahisi na watu wataendelea kukubali. Unaenda kukaa sehemu ambapo utapana gharama za kuishi, utapana gharama nyingi sana, yani vitu vingi vingi huko Kigoma. Kwa hiyo mimi nimeona nichukue time hii nikukumbushe tu, kwa sababu wewe ni miongoni mwa wasanii ambao tunakubali. Yaani ingekuwa kama sio msanii ambaye tunamkubali, basi tusinge, au mimi nisingechukua muda wangu au singepoteza muda wangu kuongea na wewe kukwambia haya ambayo nasema hapa. Lakini kama nimechukua muda huu kukwambia, ni kwa sababu naona wewe bado watu wanakuhitaji ukirudi kuja kufanyia mziki hapa, na tofauti na hivyo ambavyo wewe umeamua kwenda kufanyia mziki huko Kigoma. Watu wengi bado wanakushangaa mzee, watu wengi wanakushangaa. Mimi naona unavimba sana, mara unajifunza kuendesha gari. It's okay kujifunza kuendesha gari vizuri sana, mtu yeyote anatakiwa ajue kuendesha gari lakini ule uamuzi wa kusema kwamba sasa wewe sio msanii wa Nyarugusu, wewe ni msanii wa Kigoma, wewe ni nini, mambo unakuwa unashiriki huko. Ngoja nikupe mfano mmoja. Huwezi kutoka Nyarugusu ukatoboe hapo mjini, sawa? Nakupa tu mfano. Hapo kuna wasanii wengi ambao wamesota sana, wapo wasanii wengi ambao wamehaso hapo Kigoma. Kuna wasanii ambao wamehaso miaka na miaka hawajawahi kutoboa na wako hapo, sawa, wapo hapo. Kwa hiyo wewe hawezi kutaka wewe utoke, hawezi kutaka kuona Follow Bugatti anaondoka anaenda viral zaidi ya watu ambao wako huko Nyarugusu. Watu ambao wako Nyarugusu wanatamani kuona Follow Bugatti akiondoka atawakilisha Nyarugusu na sisi tutasikika. Lakini hao watu ambao wapo Kigoma, hao hao ndio wabaya wako ambao wanakuchekea chekea, lakini hawawezi kutaka wewe utoboe ukiwa hapo hapo. Na ndio vitu ambavyo hizo figisu figisu ndio zilisababisha hata Dekirili akatoka Kigoma akahamia Dar, ametoka Dar, ameenda Dar kule sasa ndo mambo yakawa magumu, lakini alikuwa anatoa magoma mazito Dar, alikuwa anapiga mawe kweli kweli Dekirili Dar. Mwisho wa siku alirudi baada ya kuona sijui ilikuwaje huko na hisi gharama zilikuwa kubwa za maisha, akarudi. Lakini bado Dekirili alikuwa anafanya media tour nyingi sana. Ndio msanii wa kwanza kuhojiwa kwenye media kubwa kubwa za hapa Tanzania, huyo huyo Dekirili. Lakini mwisho wa siku alirudi hapa.
Sijaongea hivi kwa ubaya kwamba mshikaji sijui amefanyeje, na kwenye maongezi yangu nimemweka Diki kama mfano kwa sababu yeye ni legend ambaye aishai kufanya mziki hapa, mpaka sasa hivi anafanya mziki, bado anaongeleka, bado anatazamwa, Dekiril. Na yeye ni miongoni mwa watu ambao walidecide kwamba natoka nje ya Nyarugusu naenda kufanya mziki huko kama msanii wa Bongo Flava, ndio maana nimemshirikisha. Kwa hiyo mzee, fanya ufanyavyo, zunguka uzungukavyo, bado hii Nyarugusu mzee, Nyarugusu ni yako tu. Nyarugusu inakuhitaji, watu wa Nyarugusu wanakuhitaji. Follow Bugatti. Acha kusikia maneno ya watu. Unaweza ukawa unatembea na watu ambao hawakushauri chochote, lakini sisi ndio ambao tunaijua hii Nyarugusu, yaani tunajua mziki wa Nyarugusu unataka nini. Yaani sisi ndio tunataka watu wa Nyarugusu yaani tunahitaji watu wasanii wa design gani hapa Nyarugusu sisi. Achana na hao wanaokushauri kwamba mzee, achana na masuala ya Nyarugusu kwamba imekuwaje. Hali hii ipo siku zote na watu wanaendelea kufanya kazi. Kwa hiyo do as you can, Nyarugusu inakuhitaji, watu wa Nyarugusu bado wanakuhitaji. Hawahitaji kukupoteza, hawahitaji kukupoteza na hawahitaji kukuona ukirudi tena unaanza kuwatafuta kina wasanii wenzako ambao washajikosoa huko nyuma, kina Dekirili, kina Forobu, kina Nyagomani na wengine, unaanza kutaka kufanya nao kolabo tena ili wakurudishe. Hatutaki kuona hivyo. Nafasi bado uko nayo kubwa sana ya kufanya mziki hapa, kurudi hapa kufanya mziki wako serious vizuri na watu watakupokea. Mimi yangu ni hayo hapo, nikukumbushe tu kwamba kuna hii application hapa hii inaitwa Alse. Hii inakupa access ya kupiga simu, kuchati kawaida, yani kama vile ambavyo unaweza kuchati Messenger na application nyingine kama Insta na wapi. Unaposti, unauza, unaweza ukauza, ina access ya kuuza bidhaa hii hapa Alse. Kwa hiyo inapatikana App Store, Play Store. Ingia pale ukai download, alafu ujiunge. Kutana huko, kuna mastaa kibao tayari. Dekirili yuko huko, Nyagomani tayari yuko huko, na mastaa wengine wengi sana wa Nyarugusu tayari wako huko, kina Kifaru, kina Gatuso, wengine wengi wako huko tayari. Kwa hiyo usiache kwenda kujoin Alse. Fisto wa Chumbo tayari na yeye yuko huko. Hivyo yani, hii ni Utaipenda TV. Hizo zimekuwa ni umekuwa ni ushauri na uchambuzi wangu kutokea hapa Utaipenda TV. Mimi naitwaga Mtu na Nusu. Subscribe, ni follow ili kwamba tuendelee kupana update nzuri nzuri, uchambuzi wa kibabe ulioshiba kama huu hapa. Tukutane baadaye sana, bye.